Wapiganaji sita wa Marekani, ndege za F-35A ziliwasili Korea Kusini tarehe 5 Julai. Zote ni kutoka jeshi la anga Airbase Alaska, na hii ni mara ya kwanza kwa mali za kimkakati za Marekani kutumwa rasi ya Korea tangu Disemba mwaka 2017. Vikosi vya Marekani na Korea USFK vimefanya kuwa jambo lisilo la kawaida baada ya ukweli kuwekwa wazi moja kwa moja na vyombo vya habari kupitia taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari. Inatafsiriwa kuwa ni onyo kali kwa Korea Kaskazini ambayo imekamilisha maandalizi ya jaribio la nyuklia. Ndege ya Marekani F-35A itatumwa kambi ya jeshi la anga la Marekani huko Kunsan, mkoa wa Jeolla Kaskazini, na itafanya mazoezi ya pamoja na F-35A ya Korea Kusini kwa siku 10. Hili ni zoezi la kwanza la pamoja tangu jeshi la anga la Korea kupeleka vitengo 40 vya F-35A. Afisa wa USFK alisema, jeshi la anga la Marekani lililotumwa kwenye rasi ya Korea linapanga kufanya operesheni za ndege nchini Korea pamoja na ndege za ROK na za Marekani. Wizara ya Ulinzi ya Jamhuri ya Korea pia ilisema ni mwelekeo wa kudhihirisha uzuiaji mkubwa na msimamo wa pamoja wa ulinzi wa Jamhuri ya Korea na Marekani, huku ukiboresha ushirikiano kati ya Korea na vikosi vya anga vya Marekani. F-35A ni mpiganaji wa siri wa jeshi la anga, ikiwa na umbali wa kilomita 2200 na eneo la mapigano la zaidi ya kilomita 1000. Ina vifaa vya mizinga ya kudumu na ina bomu linaloongozwa kwa usahihi. Korea Kaskazini imeonyesha hisia kali kuhusu kutumwa kwa wapiganaji wa siri wa Marekani siku za nyuma, kwani ndege za siri zinaweza kulenga shabaha kwa siri na kwa usahihi bila kuonyesha mtandao wa rada za wapinzani. Shin Junwoo, mtaalamu wa utafiti katika jukwaa la usalama la ulinzi, aliongea na vyombo vya habari kwamba zoezi la ndege la Korea Kusini Marekani linaonekana kuwa kikwazo kwa Korea Kaskazini na kuongeza, Korea Kaskazini itahisi shinikizo kubwa. Pia alitabiri kwamba hatua ya jaribio la nyuklia la Korea Kaskazini yenyewe inazalisha matokeo ya kuimarisha zaidi ushirikiano wa kijeshi kati ya Korea Kusini, Marekani na Japan. Ikizingatiwa kwamba Korea Kaskazini inajulikana kuwa imekamilisha maandalizi ya jaribio la ziada la nyuklia. Inatathminiwa kuwa uwekaji wa ndege ya Marekani F-35A kwenye rasi ya Korea ni sawa na ule wa mwaka 2016 na mwaka 2017, kwamba inaweza kuwa vita vya utangulizi kabla jaribio la saba la nyuklia. Korea Kaskazini ilifanya jaribio la nne la nyuklia Januari mwaka 2016, la 5 Septemba mwaka huo na la 6 Septemba mwaka 2017. Mvutano kwenye rasi ya Korea ulifikia kileleni. Wakati huo Marekani ilipeleka F-22 Raptor na makombora ya masafa marefu ya B-1B kwenye peninsula ya Korea pamoja na F-35A na kuendesha mazoezi ya anga ya pamoja, yani Vigilant Ace, kati ya Jamhuri ya Korea na Marekani. Hapo awali mazoezi ya kimkakati ya kulipua mabomu na mashambulizi ya angani yalifanywa katika pwani ya Wonsan huko Korea Kaskazini. Wakati huo makombora mawili ya kimkakati ya B-1B yalihamasisha. Februari 17 mwaka 2016, wapiganaji wanne wa F-22 Raptor walikuwa na dharura katika rasi ya Korea. Haya yalikuwa ni maonyesho ya ndege za kivita za Marekani zinazofanya mazoezi karibu na eneo la Korea Kaskazini, na wakati huo jeshi la Marekani lilituma ujumbe wa onyo kali kwa Korea Kaskazini kwa kuachia picha zilizochukuliwa kwenye pwani ya Wonsan. Wakati huo iliripotiwa kwamba sio jeshi la Korea Kaskazini au jeshi la Korea Kusini linaweza kugundua. Kuhusiana na hili, Kim Jong-mu, profesa katika chuo kikuu cha wanawake cha Sookmyung, alisema mali ya kimkakati ya Marekani ambayo itasafiri rasi ya Korea katika kesi ya dharura ni mali tatu kuu. Ndege ya B-52 iliyotumwa kutoka Guam, B-1B Lancer iliitwa Swan of Death na F-22 Raptor iliyoko Okinawa, alisema. Hasa alisema mpiganaji wa siri F-22 Raptor hawezi kushindwa kutoa matokeo ya uwiano 141 kwa 0 wakati anakabiliwa na F-15 bila operation ya siri inaweza tu kuwa ya kutisha, alieleza.
Wakati huo kulikuwa na tafsiri pia kwamba Korea Kaskazini ilitambua mali hizi za kimkakati za Marekani na ilianza mazungumzo na Marekani mwaka 2018 baada ya jaribio la nyuklia mnamo mwaka 2017. Profesa Kim alisema ukiangalia kati ya mwaka 2016 na mwaka 2017 unaweza kuona ni aina gani ya mkakati ambao Marekani kwa sasa inao na kwa madhumuni gani imetuma ndege za siri kwenye rasi ya Korea. Wakati huo Pentagon ilisema dhamira hii ni kuonyesha ujumbe wa wazi na azimio la Marekani kwamba ina chaguzi nyingi za kijeshi kuzima tisho lolote duniani, anasema. Wakati huo huo Marekani ilipeleka ndege tatu za kubeba vikosi vya mashambulizi kwenye rasi ya Korea na kufanya jaribio kubwa zaidi la mazoezi ya pamoja ya majini kuwahi kutokea kati ya Jamhuri ya Korea na Marekani. Profesa Kim Jin-mo alisema vifaa vitatu kati ya 11 vya kubeba ndege ambavyo Marekani inavyo duniani vilikuja kwenye rasi ya Korea, aliongeza.